Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapoendelea kutafakari somo linalohusu imani, na kitabu ambacho tunatumia ni Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Na anayekuletea neno hili la Mungu ni mimi mwalimu Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Na kwanza tuombe. Mungu Baba, tunakuja kwako tena wakati huu tunapoendelea kutafakari neno lako na kuomba, mimi pamoja na mwenzangu. Nakuja kwako kwa toba. Ninaomba unisafishe, naomba unitakase, naomba umsafishe mwenzangu, naomba umtakase. Na Baba, dhambi zetu zote kwa mawazo, maneno na matendo tunaziweka hadharani mbele yako. Nikiomba utusafishe Bwana. Na hata mapepo na ibilisi ambao wana ushahidi wowote wa makosa yetu, sisi tunawasema kabisa ya kwamba tumemkosea Mungu, tumefanya dhambi kwa Mungu, na tunamuomba Mungu Baba atusamehe kupitia damu ya Yesu, atusafishe, na tunataka mahusiano mema kati yetu sisi na Baba yetu kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, somo letu linahusu imani, na Roho Mtakatifu alinisisitiza sana kwa habari ya imani kwa sababu watu wengi wanakosea. Na msingi wa imani yetu ni neno la Mungu. Usiende chini ya hapo, usiende nje ya hapo, usiende juu ya hapo. Kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Nilifafanua mtu anayeamini kinachomtokea ni sawasawa na kinachomtokea mtoto anayezaliwa kwa huyu baba na huyu mama. Kwa mfano, kuna watu wamezaliwa kwenye nyumba za wafalme, wamezaliwa kwenye nyumba ya rais. Sasa ukiwachukua watoto waliozaliwa kwenye nyumba za rais, ukawachukua na watoto wengine waliozaliwa kwenye nyumba ambazo wako duni, ukawauliza hawa, ilikuwa kuwaje nyinyi mkazaliwa kwenye nyumba ya rais? Watakwambia ilitokea tu. Na ukiwauliza hawa, ilikuwa kuwaje nyinyi mlizaliwa kwenye nyumba ambazo ni duni, nao watakwambia ilitokea tu. Kadhalika imani inafanya kazi hivyo hivyo. Tunapomwamini Yesu, kinachotokea tuna uhakika nacho ni kwamba tunaingia kwenye boma la Mungu. Na tunapoingia kwenye boma la Mungu, ukituuliza imetokea tokeaje, tutakwambia tu imetokea. Na kwa hiyo sasa, kwa sababu umeingia kwenye boma la Mungu, kwa mfano mimi watoto wangu ambao nimewazaa wana uhuru wa kutosha ndani ya nyumba yangu, na wana uhuru wa kutosha kwangu mimi. Wana uwezo wa kuwasiliana na mimi wakati wote wanaotaka, niwe kwenye kikao, siko kwenye kikao, wana uwezo wa kuwasiliana na mimi. Lakini pia watoto wangu hata kama siko nyumbani, wanaweza kaniambia, baba tunaenda nyumbani, naambia nendeni. Nikifika kule, nikiwa kokote niliko, ananiambia baba, kingamuzi kimeisha pesa yake. Naambia haya, nanunua sasa hivi. Baba, tumekuta gesi imeisha, nanunua sasa hivi. Baba, mbona friji halina kitu? Mnahitaji vitu gani? Ngoja tukutumie kwa message. Napeleka. Hayo ndio mahusiano niliyo nayo. Wao wako huru na mimi, na mimi niko huru na wao. Kadhalika imani yetu kwa Yesu Kristo inatuletea uhuru huo mbele ya Mungu Baba. Lakini pia inatupa fursa ambazo zimo ndani ya Mungu Baba na ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo natamani watu waone hilo. Natamani wote tuone hilo. Kwenye ile Waefeso 1 ambayo nilisoma katika kipindi kilichopita, anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ibilisi anaishi katika ulimwengu upi? Ulimwengu wa roho. Mungu ametubariki kwenye ulimwengu upi? Ulimwengu wa roho. Ibilisi akitaka kutubana ili maisha yetu yawe magumu hapa duniani, anatubania wapi? Kwenye ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni matokeo, ulimwengu wa roho ndio kwenye halisi. Ndio maana Mungu Baba ametubarikia huko kwenye ulimwengu wa roho, na Yesu Kristo amelipa fidia ya baraka hizi. Anasema ndani yake Kristo. Unaona, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, ndani yake Kristo. Unaona? Haya, ukienda mahali pengine kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 20.
Anasema hivi, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu. Anasema nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Unapoamini unaingia ndani ya. Ndio maana wakati ule nilisema kwamba imani ni kama unaingia kwenye chumba ambacho kina fursa mbalimbali, kina makochi, kina meza, kina TV, kina redio, kina kukinga na mvua, kina kukinga na jua, kina kukinga na mashambulizi ya watu. Imani inakuingiza ndani ya. Na nilifafanua kwa habari ya kwamba kama ambavyo mwili uko hapa duniani, roho na moyo ama roho na nafsi zenyewe ziko kwenye ulimwengu wa roho kwa imani. Ninaweza nikawa napata uhalisia wa mwilini, lakini mimi ninaishi maeneo mawili, ninaishi kimwili, ninaishi kwenye roho. Kwa hiyo roho yangu iko kwenye ulimwengu wa roho, iko kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho ni kuzuri sana, ni kupana sana, kuna amani sana. Kwa hiyo ukiniua katika mwili, roho yangu na moyo wangu viko mahali salama, na wewe unaweza ukafikiri, ah, huyu jamaa nimemmaliza. Siku moja utakapokuja rohoni, utakaponikuta ndio utashangaa, utasema mbona huyu jamaa nilimuua akiwa duniani. Kwa hiyo ninachotaka kusema, roho yako na moyo wako vinaishi katika ulimwengu wa roho kwa njia ya imani. Ukiwa katika mwili huu kwa njia ya imani, utakapokwenda kwenye ule ulimwengu wa roho, imani haipo tena, itakuwa ni halisi. Kama ambavyo hapa nilipo, sipo hapa kwa imani, nipo hapa kwa uhalisi. Ningeweza kusema hivi, ardhi ya Tanzania, kuna ardhi hapa ya Tanzania ambayo mimi nipo, halafu kwa hapa juu kuna ardhi nyingine ya kiroho ya Tanzania. Kwa hiyo hapa nikiwa natembea hapa mwilini, huku rohoni nako, roho yangu hapa kwenye ulimwengu wa roho wa Tanzania, mimi niko hapo juu. Kwa hiyo ukiweza kukutana na Ibilisi ukamuuliza, hivi huyu jamaa ambaye kimwili tunamuona hivi, kwenye ulimwengu wa roho yukoje? Atakwambia. Kwa sababu yeye yuko rohoni, yuko anaona rohoni, anaona mwilini. Sisi tunaona mwilini, hatuoni rohoni moja kwa moja. Tunaona rohoni kwa kutumia imani. Tunaishi rohoni kwa kutumia imani. Kwa hiyo mimi niko maeneo mawili. Ngoja nikuonyeshe Waefeso sura ya kwanza. Lazima nidadavue imani kwa kiwango ambacho watu wasipate shida tena. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 10. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni, vitu vya ulimwengu wa roho na vya duniani. Anaposema mbinguni, manake rohoni. Twende kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9. Anasema hivi, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Yesu, ule mwili wake ulikuwa unatimiza utimilifu wa Mungu kimwili. Kwa hiyo Mungu rohoni, Mungu mwilini, Mungu rohoni, Mungu mwilini. Na sisi pia, kwa sababu Mungu alituweka, alipokuwa anatuwaza sisi, alituwaza katika ngazi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi mwilini ni miungu. Wanaotuona wanaweza kachanganyikiwa, lakini sisi ni miungu. Yesu aliwahi kusema, ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Kama aliwaita miungu wale ambao walijiliwa na neno la Mungu na maandiko hayawezi kutanguka, basi kwa nini mnasema mimi ninakufuru niliposema mimi ni mwana wa Mungu? Nachotaka uone ni kwamba sisi ni miungu kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo ambalo limetufanya hivyo. Kwa nataka uone hiyo. Kwa hiyo wewe kama ni Mungu, ina maana wewe ni roho, na kama wewe ni roho unaishi maeneo mawili kwa mpigo, unaishi eneo la rohoni na eneo la mwilini. Na hata Yesu kabla hajasulubiwa mwilini alisulubiwa rohoni, kwa sababu dhambi haikuanza mwilini, ilianza rohoni. Ibilisi ndio alianzisha dhambi kwenye ulimwengu wa roho, akafukuzwa, akaja kwenye ulimwengu wa mwili, na kule kwenye ulimwengu wa roho alivuruga sana, alivuruga ulimwengu wa roho wote. Kwa hiyo akaja kwetu hapa duniani, nako akaja akavuruga Adam na Hawa. Alipowavuruga ndio sisi tumejikuta tuko hapa, lakini sisi asili yetu ni mbinguni, na kwa hiyo lazima tushikamane na hiyo asili kwa njia ya imani na kwa njia ya kupitia maandiko na kuyaamini. Unaona, ukienda kwenye Warumi ile sura ya 8 mstari wa 31 nitasoma mpaka 39. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali aliyemtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Kama Mungu ananihesabia mimi haki, wewe ni nani hata nikuogope? Yani anasema ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye cheo wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala viumbe vingine vyote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni kiwango cha upendo wa Mungu kwetu, ya kwamba Mungu anadiriki na kumuua mwanaye kwa ajili yangu. Anajifafanua kwangu kwamba ananipenda na yuko serious kunipenda. Kwa hiyo imani yangu kwa Mungu Baba kupitia Yesu Kristo lazima iwe thabiti, na lazima nitafute maneno mengi ya kuleta faraja, ya kunipa tumaini na ya kunisaidia katika kuweza kuendelea kuishi hapa duniani. Ukienda kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Imani, ndivyo tulivyo imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Watu ambao upeo wao wa kufikiri uko kwenye nadharia ya duniani, wanaoangalia mambo ya duniani na kuangalia ishara za duniani, hawawezi kututambua kwa kuwa haukumtambua yeye. Yaani, kwa hiyo ili watu waweze kunitambua mimi ni lazima kwanza wamtambue Yesu, ndio atanitambua mimi. Hawamtambui Yesu, hawezi kunitambua mimi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa password ngumu sana kwa watu wa ulimwenguni. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Yaani bado haijadhihirika tutakapotoka kwenye huu mwili kwenda kukutana na uhalisia wetu. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa nani? Yesu, tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Yesu ni mtakatifu. Atakapofunuliwa, manake atakapoondolewa lile joho, afu tukamuona, ule uzuri wake utatuambukiza na utatufanya sisi tuwe wazuri kama yeye. Kule kung'aa kwake kutatuambukiza, kutatufanya sisi tuwe wazuri kama yeye.
Kwa hiyo imani inakupa wewe uhalali ndani ya boma la Mungu, uhalali ambao wewe ndani ya moyo wako unakuwa na uhuru, hauwi na wasiwasi kwamba humu ndani wataninyanyapaa, labda nikichukua sausage hizi nikakaanga watanisema, labda nikichota chakula hiki watasema nimechota kingi, labda nikilala hapa kwenye kitanda hiki watasema ah, kwa nini unalala kwenye kitanda, lala chini. Hakuna kunyanyapaliwa ndani ya Mungu, hakuna kunyanyapaliwa, kwa sababu ni furaha ya Mungu wewe ufurahi, ni shangwe ya Mungu wewe ushangilie. Kuna mahali fulani Mungu Baba anasema kabisa kwenye Zefania nafikiri, anasema Mungu atakuimbia wimbo, atakushangilia. Wewe fikiria, Mungu atakuimbia wimbo. Haleluya. Ninapozungumzia kwa habari ya imani yako kwa Yesu Kristo, imani yako kwa Yesu Kristo haikuletei kunyanyapaliwa, inakuletea kupendwa, kuthaminiwa, kuinuliwa, kufadhiliwa, kuhurumiwa na kuambiwa kweli. Mawazo ya Mungu ni mema kwa mwanadamu. Mawazo ya Mungu yanafafanuliwa kupitia Yesu Kristo. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa nne. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa nne. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Yesu ni mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa Yesu Kristo aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika. Kuna watu wengi ni kwenye mtandao nimeona watu wanasema muombe malaika fulani aje, muombe malaika fulani aje. Ni kushuka, kujishusha daraja. Ndio maana nimesema kwamba lazima neno la Mungu liende mahali pale pale. Mimi siku moja Roho wa Mungu aliniambia nisiongee na malaika. Mungu Baba aliniambia nisiongee na malaika kwa sababu ngazi yangu mimi sio ya kuongea na malaika. Ngazi yangu mimi ni ya kuongea na Mungu Baba, na Mungu Baba ndio atakayewatuma malaika. Malaika ni wafanyakazi wa Mungu Baba. Kama ambavyo mtoto wangu mimi hawezi kuongea na house girl ama house boy, anaongea na mimi. Ukiona mtoto ameanza kutafuta ridhaa ya house girl na house boy, hajui nafasi yake. Malaika ni wahudumu wanaowahudumia watakaourithi ufalme. Unaona? Kwa hiyo sasa unakuta watu wanaingia kwenye madarasa ya kusoma malaika, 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 na wanapoteza muda wa muhimu sana, wa muhimu sana wa kumtafakari Yesu. Hakuna kinachoweza kufanana na uzuri wa Yesu. Hakuna malaika anayeweza kukidhi. Hata shetani alikuwa malaika, alikuwa kerubi. Shetani alikuwa kerubi. Sasa kama wewe unafika mahali pa kuanza kuelekeza moyo wako kutafuta malaika na vitu kama hivyo, unapoteza jambo kubwa kwenye maisha yako. Watu wengi wanaenenda kwa fikra, wanaenenda kwa mawazo yasiyotairiwa. Unaona? Kwa hiyo ndio anasema amefanyika bora. Angalia mstari wa 5. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Unaona? Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza, ukiendea pepe kwenye Waebrania 1, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Malaika wote wa Mungu anatakiwa wamsujudie Yesu. Halafu sasa wewe unaenda kuuliza viumbe ambao wameambiwa wamsujudie Yesu, wewe unaenda kuwatafuta hao. Unawatafuta wa nini? Kumekuwa na mafundisho mengi ambayo ni potofu, na ukikosea neno la Mungu kidogo umekosea sana, ndio shida. Unaona? Kwa hiyo imani yako ijenge kwa Yesu. Kama wewe ni mtu wa kuongea na mkurugenzi, kwa nini uende kuongea na vibarua wa mkurugenzi? Unaona? Kwa hiyo hicho kitu kinanihuzunisha sana. Imani yako unaijenga kwa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu alisema, niliwasomea katika vipindi vilivyopita, ile Yohana 6 mstari wa 27 mpaka 29, anasema hivi: msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Ndio hiyo elimu ya malaika, ni chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, yeye anaogopa sana kwenda mbinguni, alafu akifika mbinguni Mungu akamwambia ile kazi, Mungu atakapokuwa anatathmini kazi yake duniani akaona kazi yake aliyoifanya ni zero. Nikamuuliza swali, kwani kazi aliyokutuma Mungu duniani ni ipi? Akaambia, mtumishi, siijui. Sasa Mungu atakuhukumuje kwa kazi ambayo wewe huijui? Ngoja nikwambie, nikamwambia sisi wote tuna kazi moja tu mbele za Mungu, na kazi hiyo iko kwenye Yohana 6 mstari wa 27 mpaka 29. Anasema hivi: basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu aliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Unaona, kuna mahali akaendelea akasema, baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Unaona? Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema, kazi yetu sisi kubwa ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye, kumwamini Yesu Kristo aliyetumwa na Baba, ndio maana yake. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu, na imani yetu lazima isimame hapo. Imani yetu lazima isimame hapo, isimame kwenye usahihi wa Yesu Kristo, kwenye ufunuo wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo lazima apokelewe kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo kwa wale wote ambao hawajawahi kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, basi fuatana nami katika maombi haya. Sema: Bwana Yesu, mimi Christian, taja jina lako. Mimi Christian ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote, naomba unitakase kwa damu yako, na kila kitu kilichomo ndani yangu ambacho si cha mapenzi yako kiondolewe, king'olewe, kiharibiwe. Na ninafungua moyo wangu, Bwana Yesu, uingie wewe, ukatawale, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunisafisha kwa damu yako. Amen. Kwa neno hilo na kwa maombi hayo, wewe umekwisha kumpokea Yesu, na kwa hiyo Yesu ni imani yako ndani. Sasa tuombe. Mungu Baba, nakuja mbele zako katika jina la kwa damu ya Yesu. Nimefafanua maneno haya yanayomhusu Yesu Kristo, na ninataka watu wako wamuone Yesu badala ya kuhangaika na kutangatanga wakimtafuta Musa, wakimtafuta Eliya, wakiwatafuta manabii wa Agano la Kale na wakitaka kujilinganisha na ujumbe wa Agano la Kale, wakati Yesu ameleta ujumbe mzuri, ameleta ujumbe wa furaha. Nami naomba watoto wako wote wageuze macho yao kutoka kwa Musa na Eliya, kama ulivyowaambia kina Petro wakati ule kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Wakina Musa na Eliya walitokea katikati pamoja na Yesu, lakini wakatoweka na Yesu akabaki. Na Mungu Baba ukasisitiza ya kwamba msikieni huyu. Nami nakuja mbele zako Bwana Yesu, ninaomba ulitetee neno lako kwa watu wako. Ninaomba ulizungumze hili neno kwa watu wako. Umesema hata ikiwa kwa hila ama vyovyote injili inahubiriwa. Ninaomba ukutane na kijana yule, naomba ukutane na mama yule na baba yule, naomba ukutane na binti yule katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba ukutane na mtumishi yule, wewe ndio unayesamehe dhambi. Nami naomba Bwana Yesu uyafanye hayo kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Mpendwa mtu wa Mungu, namba zangu za simu Vodacom 0768211785, 0768211785, na Airtel ni 0692 993 294, 0692 893 294. Naomba unitumie maombi yako, maoni yako, unisaidie kwa sadaka zako kwa njia ya Airtel Money ama kwa njia ya M-Pesa.
Kwa ajili ya vipindi hivi, lakini pia naomba usubscribe, ujiunge hapo kwenye subscribe, unajiunga na Mungu Baba wa mbinguni akubariki sana, amen.